Endelea kuzungumza na watumishi wa Mungu kwa mengi waliojifunza. Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Bwana asifiwe sana. Mungu akubariki. Mimi naitwa Jackson, hii ni Boko Calvary Media. Umekuwa sehemu ya kina mama ambao wamejifunza mengi kwenye kongamano hili la siku 4. Nini ambacho unaweza ukawaambia wanaokutazama kwamba wewe umepokea katika hicho? Na majina yako tafadhali.
Kwa majina yangu naitwa Mrs. Jonathan.
Mrs. Jonathan, tumekuwa na siku 4 nzuri ambazo wanawake watumishi wa Kristo wamefanya kazi ya Mungu kuhakikisha wanawaleta karibu wanawake, wanamtumikia Mungu na wanafundishana mambo mazuri ya kumfanya mwanamke kuendelea kusimama ili taifa lisimame. Katika yote, hata kama ni siku moja umehudhuria, ni lipi ambalo limeendelea kusimama kichwani mwako?
Yaani mimi nachowaomba watu, mkisikia kongamano la wanawake naomba tu mje, kwa sababu kuna mambo mazuri, masomo mazuri, tumefundishwa vizuri. Kwa mnaomba tu mkaribie ili mpate vitu vizuri ambavyo tulivyovipata sisi wengine.
Amen. Mungu akubariki sana. Barikiwa. Amen. Bado naendelea kuzungumza, niko na mama yangu mpendwa ananifanyia hapana. Na wengi hapa wana discuss mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hii ni Boko Calvary Media, tuko hapa tukitaka kujua nini ambacho tumekuwa na kongamano zuri sana la siku 4, na kwa sare ulioivaa na wewe mwenyewe kama kiongozi wa section hii, kwanza natamani tukujue jina, lakini pia kwenye section hii wewe ni nani na unawaambia nini watumishi wa Mungu? Karibu.
Amina. Mimi kwa jina naitwa Sola Mfilinge. Katika section hii ya Mabwepande mimi ni makamu mkurugenzi kwa nyakati hizi.
Makamu mkurugenzi kwa nyakati hizi. Tumekuwa na kongamano zuri sana la siku 4. Tumemsikia mkurugenzi wetu akizungumza mengi mazuri ambayo tumejifunza. Labda wewe kwa uchache tu ili uendelee na mambo yako. Mwisho wa kongamano hili tunaamini ndio mwanzo wa kongamano. Tumesikia sikia mkisema walau budget kama milioni 5 imetumika. Siri ya mafanikio ya kongamano hili imekuwa ni nini?
Kwa kweli siri ya mafanikio ya kongamano hili kwanza ni maombi. Tunamshukuru Mungu ametujibu maombi, kwa sababu tulikuwa tukimuomba Mungu aweze kufanikisha kongamano letu na Mungu ametujibu. Na vile vile tumepokea michango kutoka makanisani, ndio ambao wamefanya kazi kubwa sana mpaka tumeweza kufanikiwa kufika hapa tulipofikia.
Amen. Watumishi wa Mungu wamewaunga mkono. Sasa wewe una lipi neno zuri la kuambia hawa kina mama wazuri wa section ya Mabwepande na hata wakina mama wa kanisa la mahali pamoja?
Amina. Mimi kama mkurugenzi au makamu mkurugenzi wa section ya Mabwepande, la kuambia wanawake wa section yetu ya Mabwepande, kwanza napenda kuwapongeza kwa kuja kujifunza maneno ya Mungu. Kwa kweli tumekuwa na mafundisho mazuri sana. Nawapongeza kwa kuja kujifunza, na hata wale ambao walikosa nafasi ya kuja kujifunza maneno ya Mungu au katika kongamano hili, basi nawaomba kwa awamu nyingine waweze kuja na kuweza kujifunza mafundisho.
Amen. Tunaamini palipo na kina mama vijana hawakosi, hasa hili kongamano la kina mama wa dada pia ni sehemu ya kongamano lao. Wape neno kina dada ambao ndo kina mama wanaokuja wahusike vipi kwenye makongamano hasa haya mengine yanayokuja?
Amina. Mimi nawaasa kina dada. Kina dada ni sehemu ya sisi akina mama, wao wanahudhuria makongamano haya kwa sababu wao ndio viongozi wa kesho. Maana hivi ni vijiti tunapokezana, kesho na wao watakuwa viongozi. Kwa hiyo ni vizuri kuhudhuria na kuweza kujifunza mambo mazuri ambayo tunafanya mama zao.
Ameni. Akina dada msiache kuhudhuria kwa sababu mtajifunza mambo mazuri ambayo wanafanya kina mama, na kimsingi ukitaka kuwa mama bora lazima uige kwa mama aliye bora. Mungu akubariki sana.
Amina, asante sana.
Amen. Endelea kufuatilia na ku like na kusubscribe. Hii ni Boko Calvary Media. Mungu akubariki sana.